Maisha imekuwa ngumu.
Bazu.
Bazu, ko fit sana.
Semaje? Mimi niko fiti. Choka choka tu bana. Hey. Umekula?
Nasikia nyinyi watu wa nini, watu wa kurukaruka nyinyi hamuna pesa.
Sasa nani alikwambia tuna pesa bana?
Watu wa hype man nasikia ni njaa tu.
Tuko na pesa, tuko na pesa.
Wasanii mnarukaruka mnateseka bwana.
Hii sasa inalingana sasa uko wapi na uko na nani?
Niambie tu hii mwaka umepiga show gani?
Hii mwaka sasa ndio mwaka imeanza.
Hakuna njaa, hakuna.
Mwaka si imeanza jamani.
Kwani mwaka si tuko mwezi wa pili?
Si ndio?
Umepiga show gani?
Nimepiga show kadhaa.
Unaongea hivyo ndio brand isonge ama?
Si ni brand isonge ama? Ndio brand nimepiga show kadhaa.
Hakuna kitu kama hiyo ni acha nikwambie hiyo ni Kingdom Reality tu ndio najua umepiga show.
Nimepiga show kadhaa kadhaa kidogo. Nimepiga huko nimeenda KBC kidogo kwa DJ Chak.
Ulienda KBC interview.
Nenda interview.
Na kale ka kijana kenyu kanono.
Kanaona alichoka, kanaona siku hizi ni tumbo tu.
Nasikia kaliibiwa.
Hai ni maiti. Aliibiwa simu yenyewe. Sasa atashangaa tutamsaidia aje.
Aliibiwa simu sasa. Kuishi pia kwa nyumba za mabati. Ndio nimekwambia, ndio maana nimesema hizi vitu mnafanyanga hainanga nini, hamna nini, hamna mpango.
Unaambiwa uhame usikii. Mpango iko sasa je sasa si ni wewe mwenyewe.
Hata ndio ule. Hebu kuja hapa.
No.
Shida zitakuwa.
Wagwan, wagwan, wagwan.
Shida zitakuwa kijana.
Ndakuwaje? Ko fresh.
Tuko poa sisi hapa tuko tuna bamba.
Mko na bamba KBO mwenyewe.
Mimi na leo nimejaribu tu niwaite nyinyi wawili.
Yes.
Tuongelelee kuhusu hype people. Hao watu wanarukaruka kwa stage. Wanaitwanga hype man ama
Hype man, hype man.
Hype man, hype man yangu.
wewe unaitwa hype man nani?
Mimi naitwa I Blessed.
Wewe?
Mimi naitwa hype governor.
Hype governor na Blessing.
Na blessed ya.
Wewe juzi umeibiwa.
Bana jo.
Hii mwaka hujapiga hata show. Sasa si utakufa na Ruto ndio huyo anakutesa. Ruto naye ndio huyo anapandisha biashara akienda country nyingine.
Ni yana.
Wewe sasa maisha itakupeleka aje?
Maisha vile Mungu amepanga.
Ai, hii nasia
Naijua.
Mnaijua.
hii ndio Mungu anawapangishanga hivyo. Kama Mungu anawapangishanga hivyo mtakufa bwana.
Lakini actually last year tulifanya big event.
Nasema last year uli collect pesa.
Tulifanya big event called inaitwa Davidic Dance.
Ikaleta pesa ngapi? Mi unajua mi naongeaga tu vitu za pesa.
Unaona vitu za pesa.
Ikaleta pesa ngapi?
Actually hiyo tulifanya like free ndio watu unajua mafans wetu.
Watu wa free free.
Yeah.
Watu wa free free.
Si hata free free tena. Lakini actually
Tulikuwa tunaleta tu mavijana pamoja. Ndio vijana akaniambia, toa pesa fulani.
vijana wewe bamba, sasa nikuulize.
Atakwambia, gava. Kwa baadhi walikuja wakasema, manzi hapa kwa charges kuna vile tutatoka mbali fare ni nini sasa.
Oh, nataka kuniuliza nini? Siulize hiyo kitu nauliza.
Leo sasa nikuulize. Saa hizi ukuje kile event, si ndio? Alafu unajua mavijana kwanza wanakuanga mastingy, wastingy kutoa pesa.
Sasa kama wa vijana ni wastingy, kwa nini unatengeneza show ya vijana na unajua tu ni wastingy? Si wachana nao. Ama wewe pia unataka kujoin stage ya wastingy? Huyu jamaa anasema nini bwana? Wewe unasema vijana ni stingy.
Mavijana ni stingy wala.
Ehe, na ukatengeneza show
Ya furi furi.
ya vijana.
Ya vijana ya true.
Ehe. So hapo unajaribu kusema nini?
Actually hii tunataka kukuleta. Unajua pia mafans wako wanasema like tumepotea sana mimi na gavana, unaona? So tuko kuonesha like bado si tuko bado kwa game, unaona?
Mbona mnapotea? Maana mjui
Sasa
Unajua sasa.
njia.
wanasema, manze mmenyamaza sana. Shida ni gani? Wataambia, tujanyamaza, tuko tu bado.
Chuko.
Ni kusukuma tu polepole na kung'ang'ana.
Na kuungana
Unajua.
Ai.
hii maisha.
Lakini juu ni mwaka mpya sasa nimeona tuko na wewe sasa tuna
Tuna ndio, hatuna stress.
Mimi sitembeangi na maskini.
Tunakula.
Wewe ulisikia natembea na maskini nini?
Ndio maana sasa tumekufuata.
Ndio maana yeah. That's why tumekuja tukutafute.
Hiyo bora kama wewe si uko na huna hiyo spirit ya umaskini. Mimi siko pale. Tembeangi na maskini mimi.
So sasa
Mimi ni kama Ruto napandisha alafu nahepa.
unapandisha alafu unaepa.
Eh?
Hey.
So plan yenu ya maisha ni gani?
Plan ziko mingi sana. Kwanza this year kwanza.
Hata kuongea na huruma ni kama
Sasa ndio nakwambia sasa kitu iko.
unaongea na umenona na unaongea na huruma.
Anakula mzuri alafu ana complain
Nakula mzuri.
Huyu ni nini ya?
anasema, oh.
Complain hii maisha kwanza Ruto anatupeleka vibaya sana. Lakini this year kitu tumepangia ni kitu kubwa sana. Mafans wetu wagoje and najua watabarikiwa sana.
Wewe ni
Ni mani njaa.
Ni kuyoni, unajua nimenapiganga shows ni kulala nasikia kulala. Endelea. Si kupenda kwangu ni pesa mingi.
Ni pesa mingi. Naona muona kitambi imekuja.
Mi naye siliangi shida.
Uliangi shida. Wewe ndio hii chumi nakupeleka vizuri.
Mimi hii mwaka maskini jai nifata.
Masini kufuate. Hata pesa tutafika hapo tu.
Ukisha make hiyo decision ya kuhama kwa place huko, unajua acha nikwambie, wanasemanga ukitaka Mungu akuje mahali huko, ni uhame mahali huko, uende place ingine pale watu wakujui.
Uende place nyingine.
Hakujui, hajai kuona.
Alafu sasa hiyo talent uko nayo ukipeleka pale watu wanasema wow, si huyu jamani hype up deadly sana. But kama unaishi hapo Ng'ando na unalala Ng'ando na unaoa Ng'ando na unaishi Ng'ando, ai Mungu atokei.
Sawa tu lakini.
Hapo mimi hapo na namwambia ukweli ama ni uongo?
Tuame.
Lakini nda kuhama by the way.
Tuame. Amana huku hivi kuna nyumba mzuri mzuri.
Bana juu kwanza nda kuja nda kuwa jirani wako.
Hapa tunalipa 45,000.
But
Unaona tuko karibu na ndege, ndege
ndege ndio ndege inaenda.
Karibu na airport.
yaani ndege inapita hivi unasikilia tu hapo tu ndio hiyo.
Yes.
Na si kujisifu.
Msikujisifu.
Unaweza ona na kitambi.
Na kitambi. Wacha gana waambie plan zetu hii mwaka alafu.
Wewe uko na plan, mko na plan kweli ama naongea tu na mazuzu niende? Hamna plan.
Bani ndio mwaka inaanza sasa, tuone vile baadhi tuko February.
Yeah, tuko February.
Acha tuone vile kutakuwa sasa.
So kina nani mnabishana nao juu nyinyi unajua sisi kwa vitu tunafanya tuko na watu tunabishana nao. Ni kama kwa maisha unapata hapa ni M-Pesa, hapa ni M-Pesa, hapa ni M-Pesa. Ukipanda mati tao utapata kuna mati kama nne tao zinafanana.
Hapana.
Tunafanana so
So nyinyi pia mnafanya hizi hype, mnabishana na kina nani?
mahiba wako,
Nyumba ni wengi sana.
Kama nani?
Eh.
Kenya nani?
Kama Kenya. Kenya.
Kuna kina Gudaman, kuna
Kuna Gudaman,
itonga nani? Kuna kina Ola, kuna kina Nilo, kuna
kina General, kina JC Man.
wengi, list ni kubwa. So tumesema hii mwaka hata pia sisi tufanye kitu unique yenye hata mtu akiona anasema yenyewe kuna
Hiyo unique ni gani?
Unique. There is something kwa tulikuwa tuna niko naambia governor leo tukikuja hivi. Kwambia by the way tukifanya app na banda.
Hype na band.
Yes.
Leo ndio umefikiria.
Asivyo kufikiria like unaona like ukifanya app na band because niko naangalia show fulani ya Gudaman kwa nafanya alifanyia hapo Ngwaro. Ni Ngwaro ama alifanya na band.
Alifanya na band. So una copy Guda.
Ah, siku kuviguda juu kuzi hiyo structure ilikuwa like ilikuwa kitu moto sana like ingawa afikiri like tukifanya kitu kama hiyo because unajua watu wamezoea tu na DJ tu hapo, weka mkono juu, weka mkono juu.
So una copy Guda.
Asiku kuviguda.
So umesema uliona kwa Guda.
Si mwambia tuliona hapo but lakini pia sisi tunakufanya.
Una copy paste.
Aliku copy paste tena.
Huyu jamaa anajaribu kuexplain. Huyu ana copy paste.
una copy paste.
Unajaribu ku copy paste ama kwa maisha ku copy paste ni kitu ya kawaida.
But watu wengi wana copy paste.
Nasikianga ma hype man mnapotea sana wasichana.
Awati.
Sana sana baadhi sana anasumbua. But
Kishafanya tu hivi.
Sana. Yeah, bebe, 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 hivi. Ai, kama kwanza kuna show flight tuliendanga na governor wasichana.
hey,
Tupu.
niko hapa tu Kiambu, si mbali.
Ilikuwa pa Kiambu.
Alafu
Bwana ni soda tusiwenye mdomo.
Watu sunye wenyewe hivi mdomo.
mnasuenya tu mdomo.
Wenyewe tu mdomo.
Mwa.
Mwah. Lakini pia sisi nani tukajitoa hapo. Mjuzo ukiona.
So nyinyi mnafanya ministry ya God ama mnafanya ministry yoyote, mnarokota pesa kila mahali. Maisha yenu bora bora mmepigiwa simu. Unajua kuna mimi nataka kujua kama mnafanya ya Mungu mkwame pale. Kama mko kama Gudaman, ako kwa secular, ako kwa gospel, msi mnasema tu.
Si yetu by the way, yetu ni kwa church, tuko tu pale church.
Kwa church Ng'ando ama church wapi? Church Ng'ando.
111 Ngong Road pale.
Mnafanyanga tu nini show yenu ni church peke yake. Moja hiyo Kingdom Reality ama churches zote?
Mashow ziko mingi zote, as in mkipata nini, mkipata invitation mnaenda.
Oh. Unajua ukishasema ni church peke yake, church yenu hiyo ndio inanishtua.
Nje tu peke yake, mashow ziko mingi. Wasanii wanaweka events, zote pia sisi tunakuja tunasema nini? Yes.
Mnafanya peke yenu ama na madancers?
Madancers pia.
So ina depend, kuna zile zinaendana na madansa
Madancers yao.
Hii kitu inalipa
Kuna wameenda peke
na kuna zile zenye
ama ilipi?
yenu.
inalipa ukipata msanii support vizuri na pia wala tunajua. Unaona?
Ni heri kufanya hiyo kuliko kuibiwa.
Eh.
Kuiba ama kuiba. Unaona huyu aliibiwa huyu.
Heri kuiba ile alibiwa.
Bana bro, niliibiwa simu.
Alipiga show mbili mtaani nasikia alipiga show mbili za Safaricom wakaona huyu jamaa ana pesa, kalinyongwa, nasikia
Bwana aling'ara. Akona bosa tu tumjaribu.
Bana.
kalinyonga, nasikia alimeza elephant. Yaani umai meza mate, ukimeza mate hivi nasikia ni kama unameza elephant. Huyu jamaa aliswanywa mdomo mbaya.
Bana.
Msanya mdomo. Baada
But tunakuja tu very soon tena.
haja lose hope.
Lose hope.
Nasema hii mwaka ulizo hapa.
Tunaendelea na tunaendelea mbele na mbele.
Mbona unaongea kama dem? Usiongee tena nguvu. Huyu ni nini huyo? Bado
Tunaendelea mbele na mbele yani ucheki.
ati bado tunasonga mbele na mbele.
Songa mbele. Kwanza unajua kuna ngoma yako fulani inanibambanga sana.
Songa mbele.
Ati mongaje matope.
Eh?
Kwa ngoma fulani ya Bamba.
Naitwa Matope. Unajua kwa nini niliimba Matope?
Kabla tuambie nyimbo hii.
Niliimba Matope kwa sababu
Wanapaka matope. Kwa jina la Yesu wanapaka.
wewe unaelewa aje hiyo wimbo?
Kwa Yesu watu wengi wanakupaka matope. Yani like
Kina pasta wale wana pasta Ng'ang'a, pasta Kanyari, pasta wale watu wa kupaka Yesu matope sio?
Thank you.
Wanatudanganya.
Yani watu danganya wameokoka na wajaokoka.
Anganya, nunua kitambaa, nunua kitambaa, nunua kitambaa, nunua kitambaa, nunua kitambaa. Ah, paka saa ngapi? Hiyo vitu tuliacha bwana.
Kabisa. That's why.
Mimi niko poa, nilikuwa na barizi tu hapa. Huyo rafiki yako akatokea from nowhere. Wewe pia mnafatana fatana. Sasa shindwa mmetokea wapi nyinyi wote? Kasema heri nyinyi mnafatana. Mfuate mimi, mkifuata Yesu hivyo ndio hivyo ndio mnasema bila dadi alisema, dadi yao unajua alisema nifuate mimi, ukifata Yesu. Alafu siku hiyo alikuwa amenyoa kapunga hivi.
Kapungala.
Ngala.
So mapasta kauliza, tukufuate wewe?
Kama tukufuate Yesu.
Tukifata Yesu. Wacha tu tufuate Yesu. So anyway, bro, naona unaangalia saa.
Saa ni masaa.
Na umevaa saa kubwa ndugu yangu na pesa. Unani challenge bwana.
Lazima tung'are ama useme utembeangi maskini, sio lazima pia uonyeshe wenyewe wewe si maskini.
Mwe si maskini.
Wewe
Kabisa.
ulikuwa unaenda wapi?
Nani?
Wewe chuchu nimekuita, ulikuwa unaenda wapi?
Anakuwa piga piga tu mara mbili tatu.
Endelea kupiga maraundi yako. Juu sikutaki tena. Ishia bwana.
Sasa nikipata pesa.
Ukipata pesa
Ukipata pesa nikumbuke.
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 Yes.
So kwa saa hii sitaki story yako tuona. Shikilia hapa. Tuonane.
Acha mimi niende hivi. Tabanga, ndio.
Sasa baki na huyu hapa. Wewe sasa bro, usiniache hata mia.
kwanza nafanya aje? Sasa umesema utembeangi na maskini.
Sasa kwani naomba maskini?
Sasa no.
Tumesema pia wewe ni mdosi.
Si umesema unifanyie mpango.
Bro, usikuwe unataka kuniomba. Mimi nimetangulia. Kama unanipea nipe, kama hauna sema sina.
Kama uko nayo usinipatie. Mimi sina saizi, wewe unafanya uko nayo? Ah, wewe uko nayo.
Mimi na sina, hiyo ni swali gani unaniuliza?
Wewe ni tajiri. Tajiri kwanza lazima iko bank.
But ziko kwa bank.
Kwa hivyo naweza kupatia namba yangu.
Sasa hii bank imefungwa.
Ah. Ama nikuja asubuhi.
Walisho unanipea ama unipei?
Na wewe ndio unafaa nipatie. Mimi nitakuja asubuhi.
Fanya hivi. Baki na umaskini yako.
Umeleta tu hivyo.